Tumeshuhudia serikali miaka ya nyuma imewekeza fedha nyingi, mradi wa bilioni 5, mradi wa bilioni 4, mradi wa bilioni 3, lakini unakaa muda mchache unakufa, wananchi wanateseka. Tunakuwa na majengo kwa maana yanakuwa white elephant, lakini changamoto wanasema chanzo si toshelevu. Kama chanzo si toshelevu, watu wa bonde mpo wapi? Tunawataka na tunawaelekeza bonde, nyie ndio mwe referral, ndio kimbilio la kuhakikisha mnaonyesha rasilimali gani ambayo itakayotumika itaweza kutatua tatizo la maji katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mkurugenzi wa rasilimali za maji unasema kwamba hii ni ziara ya kihistoria, tumeanza kukagua, lakini niwaambie nitawakalia kooni kweli kweli. Mimi hii kazi ninaiweza bwana. Mimi ukinizingua tunafanyaje? Tunazinguana tu, biashara imefanyaje? Imeisha. Lakini lazima tukubali, na hapa nalisisitiza, tumepita leo, hili ni bonde la tatu. Jana tulikuwa katika bwawa la Zanzui, tumeona kabisa wananchi bwawa lile 2017 lilikauka kabisa. Lakini baada ya bonde la Ziwa Victoria kuingilia kati na maelekezo ya mkurugenzi huyu, leo sasa hivi bwawa lile lina maji takriban ya lita bilioni 3.25. Cheze ya Lugomela, wewe piga makofi ya Lugomela. Haya ndio mambo ambayo tunataka. Kwa hiyo lazima tushirikishe jamii, lazima tushirikishe viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Tutafanikiwa kuhakikisha kwamba swala la ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji linakuwa endelevu.